Karibu mwanangu.
Asante mama. Mama, mimi nimekuja kukupa taarifa zinazojiri mtaani, sijui umesikia.
Kwa nini mwanangu?
Hivi mamangu wewe umezaa au umetoa chango?
Kwa nini mwanangu?
Huyo mtoto wako mkubwa Messi, mama, malaya vibaya. Yaani malaya malaya haswa, mtaa mzima wanamuogopa. Hamna malaya kama yeye. Mimi mwenyewe tu hapa nina danga langu limetoka huko, nikimwona mwanao namficha. Sijui umenielewa mamangu?
Subhana wa Taala.
Na huyo mwanao mwingine sijui Naifat. Mamangu hatari, mtoto mbea yule. Anagombanisha familia, mke, mume, sijui nani. Yeye anagombanisha, yaani hasara kugombanisha watu. Sijui umenielewa? Na huyo mwanao mkubwa yule wa kiume yule anaitwa nani?
Anaitwa Kinaya.
Swadakta, huyo huyo Kinaya mamangu. Mwanao mwizi. Ha. Mama, mimi sikufichi mamangu. Nimepita pale kama unavyonijua, nilikuwa na kiswaswadu changu nimenunua 5,000 kwa mama nani pale. Mwanao kapita nacho.
Huyo Kinaya.
Ndio hivyo mamangu, ila usiseme kama mimi kaniibia simu, weka kimya. Mimi nimekupa tu taarifa.
Mwenyezi Mungu, mimi kanipa kizazi gani hiki? Mbona wananitia aibu hawa watoto?
Ndio hivyo mamangu, mimi nimekuja kukwambia tu hivyo.
Nimekuelewa.
Ndio hivyo mamangu, mimi nimekuja kukupa hiyo taarifa, mimi naondoka mamangu.
Haya mwanangu, umetoka wapi? Unatoka wapi mpaka sasa hivi unarudi nyumbani ukiwa hali hiyo uliokuwa nayo?
Jamani mama, yaani ndo kwanza nimefika hapa, unaanza kunisema sema hata sijakusalimia, ndo nini?
Lazima nikuoje kwa sababu kiumbe wa mtu, binadamu wa mtu alozaa kwenye mfupa wake, hali uliokuwa nayo wewe leo siku ya tatu nyumbani hujarudi. Nisikilize salamu yako.
Bwana mama, mimi niko kwa shoga yangu hizo siku mbili. Hapa nikasema ngoja kwanza nirudi nyumbani nikamuone mama anaendeleaje, nataka niondoke tena. Sasa hii maneno yako kweli kwa design nitakaa?
Kwa shoga yako hivi ulivyo? Huyo shoga hana wazazi?
Mama, mimi ni mtoto wa kike. Alafu kila mtu anajichagulia maisha yake. Mbona nataka nikae maisha kama ulikopo umekaa enzi hizo za zamani? Sasa hivi hizi ni enzi za ujana jamani.
Nimekufundisha maadili hayo au? Eh? Mimi niangalie mama yako jinsi nilivyo na wewe tuangalie. Unaona hapo kwamba kuna vitu viwili tofauti?
Jamani, mieleni na micheni inatokea wapi jamani? Mimi nimeogopa kukusalimia bwana, mimi nishaga kuzoea, ngoja niondoke zangu.
Nakwambia hivi wa mtoto sikuweza na wewe unakwambia hivi huolewi wewe, nakwambia hakuna mwanamume atakaye kuweka ndani kwa hali kama hiyo. Kama mimi mzazi wako nimekushindwa, hakuna mtu mwingine atakaye kuweza. Na ipo siku nitakufukuza mimi hapa nyumbani, wewe utahama. Utakaa kwa makahaba wenzio huko Kimboka huko. Karibu baba.
Oa, so karibu baba. Sikiza nikwambie bi mkubwa, huyo mwanao si Kinaya si kinani nimemkuta.
Hajarudi.
Oa, sikiza nikwambie bi mkubwa. Oa, mwanao mwizi.
Huyo Kinaya?
Mwanao kaja zangu maskani pale, nimekaa zangu nimetulia, akaniomba tambo. Sijui nataka nimpige nani, sijui nataka nimpige nani. Dakika mbili akapotea. Oa, mimi nataka tambo langu ujue.
Nimekuelewa baba. Ila kwanza, hebu kwanza arudi huyo Kinaya. Nimuulize kwanza ilikuwa kuwaje mpaka mkazimana simu ukachukua simu ya mwenzio ukaondoka nayo. Akisema kweli kachukua hiyo simu na hana au anayo, nitamwambia kurudishie. Kama hana.
Oa bi mkubwa, tambo la 1,200,000 ile ujue. 1,200,000, sawa? Eh? Oa, mwambie mwanao sana anajifanya mwizi. Oa, huu mziki aloingia sio huu.
Nikirudi tena mara ya pili hapa mtaniona mbaya mimi.
Sawa baba, nimekuelewa. Matikiti mabovu yako shambani kwangu. Kwa haina budi lazima nilipe, nitafanyaje na nitaishi nao hivi hivi, nitafanyaje na ndio kizazi changu.
Oya, mimi naondoka, nataka tambo langu, sawa? Umesikia bibi mkubwa?
Nipe muda. Vipi lo sabufa langu vipi? Unalipeleka wapi?
Nalipeleka kwa fundi.
Mwenda azimu mkubwa we, kwa fundi wapi?
Nisikize bi mkubwa. Mimi ndo nakaa na ile redio. Nimesikiliza nikaona kuna mtangazaji mimi simuelewi na sio passion yangu. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikatafuta hela nikampa fundi. Fundi muongee akasema fresh baridi mchukue titala. Nimekuja hapa nilichukua nipeleke kwa fundi mazingira yakiwa safi nirudishe.
Fundi gani huyo? Sabufa zima hilo. Mimi kila siku nasikiliza kaswida, we fundi gani huyo?
Mimi mwenyewe nimeona ni bovu. Ndio maana nikaamua nipeleke kwa fundi. Kwa hiyo si kosa langu, mimi nimepambana, nimempa fundi hela, nikaona ngoja nichukue nipeleke bi mkubwa imani mazingira yakiwa hapa ndani yakipiga napiga kwa sauti kubwa unaona zako kweli ile ndio namna gani vipi mkubwa.
Hivi mimi kizazi hiki kizazi gani hiki? Eh? Unaongopa hapa jana rafiki yako kaja hapa umeiba simu yake. Na hivi nina deni la kulipa simu. Bado una deni la kulipa simu, umeenda kuchukua sabufa ndani unaenda. Yaani wizi umeanzia mitaani umeshakukomaa. Sasa hizi umeamua kuchukua vitu vya ndani, si ndio hivyo?
Nisikize bi mkubwa. Mimi sio mwizi, sawa? Na ili uamini kwa mimi sio mwizi mkubwa. Msikiti kwa Sheikh Funza wameniamini. Tena wameniamini nataka kunikabidhi msikiti niswalishe. Sheikh Funza na kichake chote kwa wameniamini. Mimi sio mwizi mkubwa na mimi sina lengo kuiba sabufa. Nimechukua kwa sababu kuna mtangazaji simpende, nataka nipe kwa fundi mazingira yakiwa sawa nirudishe sabufa ile ndani. Kwa hiyo kosa langu nini mkubwa mpaka unaongea ovyo ni mtani walio kama mimi nikoje mkubwa?
Umelinunua wewe hilo mpaka ukasema ulipeleke kwa fundi? Au nilikwambia mwanangu hilo sabufa limeharibika? Unajua wewe mtoto wizi umekukomaa wewe. Dada yako malaya, dada yako mwingine mfitinishaji. Wewe ndio mwizi kongi. Yaani nyewe watoto nimewatolea wapi nyewe watoto nyewe dunia gani? Mbona nyewe watoto mnanitia aibu? Wizi gani huo? Yaani mtaani mzima uko unajulikana mwizi. Yaani unataka kuchoma moto. Mipira saizi yako mwaka huu wewe.
Hizo dharau. Kama vipi sababu baki nalo?
Sitaki lirudishe. Wizi wako huko, ngoja kuchome moto.
Baridi.
Lirudishe kwanza hilo, rudisha kule. Wewe mtoto nakwambia hivi mwaka huu wewe nakwambia utakuchoma moto na mwaka huu wewe nakwambia wewe usipokuwa na matofali mimi labda sio mama yako na kuanzia leo mimi sio mwanangu. Mjinga mkubwa, mwizi mkubwa we. Liangalia lilivyokomaa sura na masikio yake yale, lilivyopauka sura kwa ajili ya wizi. Afadhali dada nimekukuta mdogo wangu.
Niambie dada.
Mwenzo na tatizo na shida hapa unavyoniona wale watoto wananisumbua mdogo wangu. Yule mwanangu wa kwanza wa kiume mwizi. Yule wa pili mama malaya, hakuna duniani nzima ya chagui wala bagui atakaye mzika mjui. Huyo mwanangu mwingine wa kike huyu mdogo mama mbea, anagombanisha watu, anagombanisha akiwakuta wasichana kwa wasichana anagombanisha, akiwakuta wavulana anagombanisha, anakuta wanaume kwa mke wake na mke na mume anagombanisha. Mama nakwambia mimi kesi asubuhi nyingine, mchana nyingine, jioni nyingine. Yaani uso wangu natamani chimbe hapo chini niufukie jinsi ninavyoaibika au ninavyodhalilika mtaani.
Pole dadangu.
Nishapoa.
Kwani hao watoto shida nini?
Kama inaingia akilini. Mimi kipindi nilivyokuwa nimeolewa nilikuwa na matatizo ya uzazi. Tukashauriana na mume wangu twende kwa mila na desturi kwenye mizimu, tukaenda kwenye mizimu. Bahati nzuri kwenye mizimu tulikoenda nikafanikiwa kupata wale watoto. Lakini sasa nimewazaa watoto wangu. Wale watoto nimewapeleka shule na nimewapeleka madrasa. Lakini yanenikuta, yani afadhali hata mtu asompeleka mwanae madrasa anakuwa na maadili mazuri kuliko wanangu mimi. Yaani ni balaa mdogo wangu. Hivi hapo unavyoniona hivi, napitia hapa naenda hapo kulipa deni. Yule kinaya akamkuta rafiki yake, niazime simu. Nimpigie simu nani, nitakurudishia. Alivyochukua hiyo simu mazima. Mama amekuja baba mbogo refu hilo, sura ngumi. Nakwambia anataka kunishambulia mimi, ananiambia Kinaya yuko ndani. Namwambia Kinaya ndani hayupo. Yupo, unamficha mwanao mwizi.
Mwanangu mimi hayupo. Kwani tatizo ni nini ndio kuniambia kuhusu hiyo simu? Nikaambia kwani simu ina gharama gani? Kasema simu ile ya mkopo gharama yake 1,200,000. Kwa hivyo hapa nimetafuta kihela kidogo nimpelekee, nimwambie kulipa deni lote siwezi, nitalipa kwa kidogo kidogo. Lakini mimi na majanga. Huyo wa kike mwenzio siku mbili hajarudi nyumbani. Siku ya tatu akirudi yuko Mbogo kavaa, nakwambia mama micheni, mieleni minne minne, mama mikuku miguuni, nguo nakwambia nusu uchi.
Au kuna chochote mmekosea labda katika hayo masharti?
Hilo unaniambia kama vile naamini moyoni mwangu. Na kweli mimi tangia ni wazai wale watoto sijaenda kule, maana watu wanasemaga si uende kuwashusha. Mimi sijaenda kuwashusha wale watoto, labda ni hilo kweli linanipa mimi mwenyewe linanilani.
Basi pengine hilo nalo kosa jamani dada, inabidi mwachukue mwarudishe kule.
Basi ndugu yangu, ushauri ulionipa na ufanyia kazi. Leo akirudi tu shemeji yako jioni. La kwanza kumwambia hilo, nimshauri, nimsikilize. Jibu lolote litakalotokea kwa shemeji yako nitakuja kukuambia. Hata kama nikiwa na nauli ya kukulipia, mbona nitakwambia unipeleke udugu. Afadhali wanangu mlivyokuja wote. Ila kasoro mmoja tu kaka yenu hapa hayupo. Na kaka yenu nasemekana jana kaiba simu ya watu. Sasa sijui kakimbia kwa ajili ya simu au sijui alishachomwa moto huko, silielewi. Halafu wewe Messi. Hivi kwa nini wewe Messi unakuwa malaya namna hiyo wewe? Eh? Nasikia mtaa mzima, dunia nzima, ulongoni nzima umewamaliza. Si wazee, si watoto, si vijana, si vitoto vidogo vidogo vinavyozaliwa sasa hivi. Kwa nini? Umalaya huo. Wewe ulimuona nani katika sisi wazazi wako tunafanya hivi?
Sasa mimi kwa upande wangu ndio umenitukana. Nitembee na mtu kama babangu. Ah mama, hapana mwenzangu. Umezidi kila siku unanisema.
Naacha na wewe, nakuja na wewe mwanangu mdogo. Hivyo kwa nini unakuwa mbea? Eh? Unasikia unagombanisha mtu ameoa mke wake tena ndoa mbichi, wewe unaenda unavuruga mtu mashoga kwa mashoga anaelewana, wewe unaenda unatibua. Hivi kwa nini nyewe watoto wangu mbona hivyo nyie? Mbona waovyo nyewe watoto? Eh? Kwa nini unagombanisha watu wewe?
Nani alikuja kukwambia mimi dunia nzima naigombanisha mimi?
Eh? Ndio nilivyokulea mimi.
Hivi mama, hiyo dunia kashindwa kuigombanisha Pididi, Baltazari, waziri wa Kongo, mie ndo nije kuigombanisha dunia? Mimi nitaizia wapi mama?
Mimi kukuona hapa sijakuona, na tukio lolote huwezi kuliona wewe mwenyewe. Wanaanza kwanza kuona watu nje. Amekuja hapa shoga yenu hapa kuja kuniambia tabia za kwako wewe, tabia za kwako wewe zote nasikia huko kote, mimi sina maana huko kote.
Sasa mama, wewe shoga yetu gani? Tuna mashoga wengi, shoga yetu gani tuambie tumjue.
Kiredio.
Mama Kiredio ndo kaja kukwambia?
Kiredio?
Ndio.
Hey, jamani Kiredio mama ananitafuta. Dada, unaona kuna watu mimi nanitafuta undani, unaona? Mimi hapa nikienda kupigana na watu mama unakuja unaanza kusema ah sijui nini nitakupalazi mama, watoto 2000 atogopi lazi, utavua nguo nitakuangalia. Dada naenda kumfuata, utaniletea chakula segelea.
Na mimi hata sileti segelea nikwambie.
Wene.
Nafikiri mimi mnafanya ujinga, mimi mnione mimi niwafuatilie. Akienda mtu polisi mimi siendi. Haya, unaenda kumtafuta nani?
Lakini mama, hata nao umezidi. Kila siku wewe maneno. Wewe utapokeaje maneno watu wa nje?
Sasa wewe kwa nini mkubwa mzima unatakiwa uwe na tabia nzuri, mfundishe mdogo wako?
Kwani kati yangu mimi na nani alianza kufanya malaya ni nani?
Kati ya
Kati yako wewe na mimi alianza kufanya malaya ni nani?
Subhanallah. Mungu wangu.
Naomba uniache na maisha yangu. Hayo ndio maisha nilojichagulia. Kama nadanga nadanga mimi kimpango wangu. Maisha yenyewe mafupi. Shoga yangu tuondoke.
Jamani, mnaona jamani watoto wa siku hizi. Sasa mwanangu nikwambie, wote wanafanya wewe mkubwa kuliko mimi. Sasa wenzao wamekuungia tume. Waandao kutimba kwenye mijumba mibovu hiyo, wewe na umalaya wako huo. Wewe kama hujapelekwa wewe amana au Kisarawe. Ninavyokuambia wewe si malaya wewe. Wenzao sasa kundi lililokupangia wewe. Tena wavuta bange wote waliokuwepo wanataka kukufanyia wewe vibaya. Na mimi nimwambie piteni humo humo ukome.
Ngoja ngoja kwanza kakangu. Vipi kakangu?
Safi vipi?
Ah, poa vipi kaka? Mbona unaona unaenda unaongea peke yako?
Ah. Yaani dadangu wewe acha tu. Unajua nimepoteza simu kizembe sana. Nimepoteza tambo langu. Alafu aliyochukua tambo ni boya tu yani, inaniuma kinyama yani.
Kakangu, huyo mtu nani?
Wanamuita nani? Kinaya, si Kinaya, kitu kama hicho, Kinaya.
He, Kinaya? Simu yako umempa Kinaya?
Kwani unamfahamu wewe?
Kakaangu Kinaya mwizi sana. Na kwenye familia yao sio Kinaya tu. Wapo hao watatu. Kuna dadake mkubwa malaya hatari. Na kuna dadake mdogo anaitwa Naifat Mbea. Na kuna yeye Kinaya.
Okay, sasa sikia nikwambie dadangu. Mimi hizo habari sijui dada yake, sijui kaka yake, sijui nani. Wa, sikiza mimi namjua ni yeye, yeye ndo alichukua simu yangu. Mimi nataka tambo langu. Yaani yule pale sijui Kinaya huyo ama zake ama zangu. Popote utakapomuona mwambie mimi nataka tambo langu. Sawa?
Ah, sawa kakaangu. Wewe hata usijali.
We Messi. Kwa Messi fanya haraka basi, mbona yani mimi leo unaniuzi? Mbona wewe hujakaa kisharishari? Ah.
Nakuja sasa namalizia. Kwani nimesikia huyo mtu anahama jamani, kwa hapo mtaani.
Hata kama dada mtu wenyewe unamjua yule kiguu na njia. Hivi dada si unajua mtu mbea akaagi sehemu moja, mbona nataka kuleta mambo ya utoto rafiki yangu? Fanya haraka, changamka, twende tukachangamkie jitu. Kwa sasa unajivuta vuta nini bwana? Ah.
Kwanza mbona hicho kijoo chenye cha bei rahisi?
Cha bei rahisi dada, hivi wewe umekiona hiki cha bei rahisi hiki?
Hichi kinamfaa.
Wewe tulia leo tukamuonyeshe kazi mtoto mdogo leti oh kiredio kiredio watu tumemwona kipotoshi sembuse yeye kiredio. Yaani yule dada anataka leo tukamuonyeshe show. Yaani tukamuonyeshe show ninapokuambia show show kweli. Dada naomba tukifika pale umchangamkie yule dada kama unavyomchangamkia bwana yule ambaye mpya mpya yule. Sijui unanielewa? Sitaki kupooza shoga yangu. Nakupa kifundo hapa, tukifika kule sasa unafika tena sijui shoga yangu tu nimekuja nimesikia. Hakuna cha nimefika hapa nimesikia. Yaani tukifika pale unamkamata unamtia ndosi, mambo mengine yanaendelea. Yaani ndo kama salamu.
Wewe tena. Haina shida.
Basi hilo limeisha shoga yangu. Tunatoka hapa tushakubaliana tunaenda kupiga kazi.
Usijali mdogo.
Kiza sana nikwambie, tukifika pale umtandio unamvalisha mimi, kijolo unamvalisha wewe, kwa sababu mwili wake na wako mnaendana. Kwa hiyo mimi simuwezi yule dada, wewe ndo unamuweza.
Sawa mdogo wangu usijali. Mimi tena
nachelewa.
Nashukuru Mungu leo nimekutana na wewe. Hivyo kiredio unajikuta nani kwani? Na unachukuliaje? Naongea na wewe unanitolea macho kama fundi saa. Unajikuta nani na unachukuliaje?
Shogangu, nimefanya nini tena?
Nadhani hauelewi. Sasa sikiliza. Skendo zako mtaani nazisikia. Oh, sijui Messi kimekwenda kimerudi, sijui nini na nini. Naona unajifanya upo juu kama ngoma dako na hata ungekuwa juu kama bombardier nisinge kuogopa. Umenisikia mtoto? Sasa sikia. Leo sina muda wa kuongea, ila nakupata zaidi kabla hata ukirudia siku nyingine nitakufundisha adabu, mshenzi wewe.
We, mimi ndo Kiredio dada, si umenielewa? Sikuogopi wewe wala familia yako. Na leo wenyewe tu shukuru Mungu umenikuta mashetani yangu yako vizuri. Ila sikuogopi dada. Upo eh? Mimi ndo Kiredio, mtaa mzima wananijua dada. Sikuogopi. Sijui umenielewa? Tena kaa kwa kutulia dada. Yaani sikuogopi hata kidogo.
Unasemaje mshenzi?
Shogangu nimekuita hapa. Maana kila mtaani nikipita kiredio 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 kiredio. Wewe umekuwa nani?
Subiri nikwambie shogangu. Hilo jina la Kiredio nimelipatia tabu. Yaani mpaka kwa waganga nimeenda. Sio umenielewa shogangu? Yaani hilo Kiredio ndio linanifanya ni star hapa mtaani. Kwa hiyo mbea siwezi kuacha shogangu.
Huo unapunguza. Maana kila mtaani nikipita kiredio, nikienda huku kiredio, nikifanya hivi kiredio. Shoga punguza. Nikikuta jambo mimi simo. Upo na kukataa.
Dada, naomba uniache. Yaani umbea mimi siwezi kuacha. Nikiacha umbea na kiredio litakufa. Nimelipatia tabu hilo jina. Nimeenda huku na huku. Nimehangaika mpaka nimeitwa kiredio. Sio poa shoga yangu, kwa siwezi kuacha.
Ndio hivyo, watu wanakupania kwa mtaani, wanakupania, kwa makini tu.
Shoga yangu mimi simuogopi mtu yoyote hapa.
Wewe. Shwaini. Ehe, wewe vipi ushoga kuniona mimi kunikimbia? Natisha.
Sijui.
Ujue si mbea mwenzie yule amjui mambo mnayoyafanya.
Ungemfuata mwenyewe.
Domo umelilegeza kabisa mwanamke. Hivi nyinyi hamna kazi za kufanya kwa majumbani kwenu? Mmekaa hapa kuna msingi wa choo mkitumbukia humo mkala mimavi. Au ndo mnapeana ushauri kwenda jinsi gani kwenda kuchukua hivyo vidonge vya ukimwi? Maana nasikia mmeathirika nyinyi. Hey, bibi pole. Sasa sikiza nikwambie, maana iko sio kilichonileta hapa. Ni hiyo fisadi kiwembe nilikuwa nimekuja kumfuata yeye. Maana nimemtafuta leo ndo nimemkuta hapa na kanikimbia. Sasa nakwambia hivi, ukimuona mwambie Naifati anakutafuta. Na sio kumtafuta tu, namtafuta kwa shari. Sijui unanielewa? Yaani namtaka kwa hali na mali. Hapo umenipata, sijamaliza. Nadhani hapo umenipata. Nakuja kwako wewe. Dada, kuanzia leo mwenyewe ushakuwa na uhasama na mimi. Utakaponiona popote nikimbia kama yule tembo tukunyema alonikimbia. La sivyo nitakacho kufanya bibie. Binti mwewe. Wewe unajifanya unakimbia, yani wewe mbevu, kumbe kufanya umbea unaweza. Ila ukija kufuata upate msuto wako unakimbia. Yaani leo ninakutaka kwa udi na uvumba mshenzi wewe. Toka uko ndani nakwambia uje uvae kijola chako. Wewe unajifanya mbea unachanganyikiwa wewe. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Yaani ukisikia Naifati ndo mimi, ukisikia mkene photocopy. Nyo. Unanichezea, umeacha chips. Ngoja sasa leo nikuonyeshe show. Mimi mwenyewe chizi vile vile unafanya umbea fu yawezi. Yaani wewe nimekuja na kijola unakimbia, ningekuja na mipanga hapa. Mimi mwenyewe msela sana nimestaafu tu. Penzi nini? Alafu umekimbia umetia michanga muumbwa wewe. Nakuwa hivyo hivyo. Nakuja. Sani yako utaifuata kwetu. Kijola chako nacho, uje ukichukue na sani yako unaondoka nayo.
Leo nimekuja na mambo matatu mamangu. La kwanza nimekuja kuomba radhi, yaani naomba msamaha. Iliyopita yamepita. Hao vijana wenzangu naomba tuishi kama zamani. Naomba tu wanisamehe. Jambo la pili kuhusu Naifat. Mama, jana Naifat aliniuzi sana.
Unanianza eh? Mama unamuona ananianza.
Nyamaza kwanza. Hebu sikiliza kwanza mtu pointi zake mpaka mwisho afu unajibu. Ehe, endelea.
Na jambo lingine mama yangu, jambo la tatu, nimekuja na jambo la Messi.
Messi kafanyaje tena?
Messi alipata mchongo huko nje. Kuna rafiki yake alimtafutia bwana, amepata bwana nje. Bwana wa kizungu mama yangu. Kwa hiyo hapa kikubwa zaidi mimi nimepostiwa tu picha, WhatsApp nimerushiwa picha, nimeona picha za Messi. Yaani kikubwa mamangu,
Messi amefanyaje tena?
Messi amefariki mama.
Amekufa?
Mama, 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 we mama, we basi mwamshe mama yangu na we mwamshe basi mama, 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 mama,